Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV, karibu sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu. Na siku hii ya leo tumekuletea historia ya mwigizaji Rose Ndauka. Rose Ndauka amezaliwa Oktoba 7 mwaka 1989, ni mwigizaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania. Rose alipata elimu yake katika shule ya sekondari Zanaki, Dar es Salaam, ambapo alimaliza mwaka 2008. Toka alipokuwa mdogo sana, Rose alipenda kuigiza. Kipaji chake hicho kiligunduliwa na mama yake mzazi kabla ya yeye mwenyewe kuamua kujiingiza rasmi kwenye tasnia ya filamu nchini. Rose alionekana kwa mara ya kwanza kwenye filamu ya Swahiba aliyoigiza kama Aisha mnamo mwaka 2007. Filamu hii ilipigiwa kura kama filamu bora ya mwaka na kituo cha redio cha Clouds FM. Baada ya filamu hiyo, Rose aliweza kupata nafasi ya kuigiza katika filamu mbalimbali zikiwemo Mahabuba na Solemba. Nyota yake ilionekana sana pale alipoigiza filamu ya Deception na marehemu Stephen Kanumba kama mmoja wa waigizaji wakuu, pamoja na Lost Adam aliyoigiza na mkali mwingine wa Bongo Movie Jacob Steven. Mwaka 2010 Rose Ndauka alifungua kampuni yake mwenyewe ya Ndauka Entertainment. Pia alipata nafasi ya kuigiza kwenye filamu iliyohusu mauaji ya halaiki ya Rwanda iliyopewa jina ya Rwanda baada ya vita. Rose ni director wa kampuni ya HRB Theatre Company wanayoshughulikia na service design na air condition. Kupitia kampuni yake ya Ndauka Entertainment alifanikiwa kutoa filamu mbili za Bad Girls na The Dial ambazo zilifanya vizuri sana sokoni. Mashabiki wake wanapenda kumuita Rosie na mara nyingi amekuwa akipata attention kubwa kwenye vyombo vya habari na magazeti kutokana na mvuto wake na umbo lake. Naweza kumlinganisha mwanadada Rose Ndauka na jiwe moja linalopiga ndege watatu. Hii ni kutokana na mwigizaji huyu kuzama katika tasnia tatu tofauti kwa ajili ya kujipatia kipato. Awali mashabiki walimkubali kutokana na uigizaji wake, kisha Aprili 8, 2021 akatangaza rasmi kuingia kwenye muziki wa hip hop na kutambulisha ngoma yake ya kwanza iliyoenda kwa jina la Sijali, ambayo hadi sasa ina wasikilizaji takriban 71,000 katika mtandao wa YouTube. Mbali na kuonyesha vipaji vyake hivyo viwili vya uigizaji pamoja na uimbaji, Rose aliendelea kuwashangaza mashabiki kwa kuonyesha uwezo wake mwingine kwenye upande wa ushereheshaji, yaani MC, ambapo kwa mara ya kwanza Februari 11 mwaka 2024 kupitia ukurasa wake wa Instagram alichapisha video yake akisherehesha na kuandika ujumbe unaohusiana na kufanya kazi hiyo. Kutokana na hayo, Rose Ndauka ni kwamba familia yake ni ya watu wenye vipaji tofauti tofauti, ndio maana hata yeye amekuwa akionyesha uwezo wake kwenye vitu mbalimbali. Msanii huyu ameeleza kwa bei zake zinazoanzia shilingi milioni 2 hadi milioni 5 kulingana na wingi wa watu waliopo kwenye sherehe husika, huku akieleza kwamba ukihitaji kushereheshewa ni kuanzia milioni 2.5 kama kiasi kikubwa cha fedha ambacho amewahi kulipwa tangu aanze kazi hiyo. Ule msemo wa mshika mawili moja humponyoka kwa Rose unaweza ukawa hauna maana, kwani mashabiki wake wategemea kumuona popote kwa sababu yeye ni mpambanaji. Kwa hiyo popote atakapoita pesa ataenda kuifanya ili mradi kisiwe kitu haramu. Licha ya kufanya ushereheshaji yani MC, lakini bado Rose Ndauka anaendelea kutoa nyimbo mbalimbali, ikiwemo kufanikiwa kutoa nyimbo aliyoipa jina ya Rapa Mama na kusema hajafikiria kuacha kazi ya muziki japo kuwa zipo ambazo tayari zimekamilika. Huyu ni mwanamama ambaye amejikita katika shughuli tatu tofauti ikiwa ni uigizaji, ushereheshaji pamoja na wanamuziki. Utakumbuka kuwa kazi ya ushereheshaji na uimbaji wa Rose Ndauka ameanza kufanya akiwa ndani ya ndoa ambayo amefunga na mumewe Hafiu Mkongwa Aprili 2020, na mpaka sasa wamefanikiwa kupata watoto watatu. Hivyo basi, kutokana na mafanikio hayo ambayo ameendelea kuyapata akiwa ndani ya ndoa, Amesema ili wanandoa waweze kushirikiana na kufanikiwa malengo yao, ni muhimu kuhakikisha wanakuwa marafiki kwanza. Na hiyo ndiyo historia ya mwigizaji, mwanamuziki na mshereheshaji yaani MC Rose Ndauka. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.